Sahaba wa Mtume Muhammadin ridwanullahi alaihim jamian, wote kwa ujumla, wote kwa pamoja, Allah subhanahu wa ta'ala amewapa radhi zake, hali ya kuwa watu hawa bado wanatembea katika ardhi hii. Yani subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala ikhtarahum haula an yakunu fi suhbati nabi alayhi afdalu salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua masahaba hawa ili waweze kuwa ni marafiki ambao kwamba watafuatana na watakuwa sambamba na pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wao sahaba ndio ambao kwamba wanatunakilia sisi yale ambayo kwamba wanayapokea kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndio maana Qur'an al-Karim ikawasifu sahaba katika aya chungu mzima, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Allah subhanahu wa ta'ala ameshawaridhia na kuwakubalia masahaba wote ambao kwamba wamekubaliana na wewe mlipokuwa mmekaa chini kitako katika mti mkipanga mambo ya kupeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa sahaba Abdullah ibn Abbas ambaye kwamba anatusimulia kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa mara nabi sallallahu alayhi wasallam ala qabrin, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku miongoni mwa siku alipita katika makabri mawili. Thumma qala li ashabihi, kisha akawaambia masahaba zake alipopita katika makabri yale, innahuma la yu'adhaban, wale wawili waliolala katika makaburi yale mkae mkajua wapo katika adhabu ya kuadhibiwa. Wama yu'adhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa dhambi nzito sana hivyo. Bala innahu kabirun, lakini ni dhambi kubwa wanaoadhibiwa nayo. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaambia masahaba zake, amma ahaduhuma kana yamshi bin namima, ama mmoja wao katika wale watu wa makabrini alilala alikuwa kazi yake kubwa ni kufitnisha watu, kazi yake kubwa ni kugombanisha watu. Yani yeye mtu huyu anafurahi na anaona furaha na anapiga magema hasa ya furaha anapoona watu wanagombana, wanazozana. Hali ya kuwa Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anataka sisi watu wanapozozana, wanapogombana, sisi tuwe ni waamuzi wa kuweza kuwatatulia ugomvi wao. Wa aslihu bainahuma, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tuwasuluhishe wawili wanapogombana. Wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, ikiwa Waislamu wawili watazozana na watagombana na watataka kusimamisha vita, fa aslihu bainahuma, basi sisi tunatakiwa tuwasuluhishe. Lakini mtu huyu aliolala katika kabri lile, kazi yake kubwa ilikuwa ni kugombanisha watu ili apate kufurahi. Mtu wa pili sallallahu alayhi wasallam anatuhadithia katika watu wale ambao kwamba wapo katika adhabu katika makabri yao, kana la yastatir min baulihi, hana masafishaji kabisa ya kujisafisha anapomaliza haja zake, hana masafishaji ya kujisafisha kiwiliwili chake baada ya kumaliza haja zake katika msalani kwake. Watukufu katika Uislamu, hapa tunapata habari na maudhui kubwa juu ya swala zima la kuthibitika na kuamini juu ya swala zima la habari za adhabu za kabrini. Subhanallah, na adhabu za kabrini hizi watukufu katika Uislamu ni jambo la ghaib ambalo kwamba hakuna anayelijua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi wa shahada. Subhanahu wa ta'ala pekee ndio mwenye ilmu ya kujua yale yote yaliyofichika, na ndio maana fala yudhhiru ala ghaibihi ahadan, hakuna kiumbe hata mmoja ambaye kwamba ataweza kuyajua yale ambayo kwamba yamefichika katika mambo ya ilmu ya ghaib, illa man irtada min rasulin, isipokuwa yule atakayeteuliwa na atakayechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa mitume kuweza kuwahabarisha watu habari za ghaib. Allah subhanahu wa ta'ala anamfunulia mtume wake kutueleza juu ya swala zima la habari hizi za adhabu za kabrini. Watukufu katika Uislamu, Allahu aalam, Allah subhanahu wa ta'ala yeye anayajua zaidi yanotokea katika makabri, na ndio maana mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatuhabarisha yanotokea katika kabri. Imethibiti katika hadithi ya Uthman bin Affan kuwa mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha faragha min dafni almayit, alipokuwa akimaliza kuzika, waqafa ala qabri almayit, anasimama katika kabri la maiti, kisha anawaambia waliohudhuria katika maziko, istaghfiru li akhikum, jamaa mtakieni msamaha ndugu yenu. Fa inna istaghfiru li akhikum, mtakieni msamaha ndugu yenu. Wasalu lahu tathbit, na muombeni Allah subhanahu wa ta'ala amthibitishe, kwani fa innahu alana yusal, sasa mtu huyu alilala katika kabri hili yupo katika kusailiwa. Subhanallah, jambo jingine la ghaib tunalipata katika makabri, jambo jingine la ghaib tunalipata kwa wale waliolala katika makaburi, kuwaachilia mbali kaburi huenda likawa ni sehemu ya kuadhibiwa, bali kumbe kaburi ni sehemu ya kuulizwa mtu maswali. Haya ni katika mambo ya ghaib ambapo kwamba inatupasa sisi, hatuna njia isipokuwa kuyaamini na kuyathibitisha. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aliotukuka ajalie makaburi yetu yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi, na hifadhi makaburi yetu yasije yakawa ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni.
Kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.